Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi ubonyeze button nyekundu iliyoko chini ya video kwako imeandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. Bwana, tunaelewa ya kwamba yako mambo mengi sana ambayo yanaendelea kutokea, lakini pia mwisho wa siku yanaongeza simanzi katika mioyo yetu pia, lakini tunatambua ya kwamba tunaishi mara moja, na mwisho wa siku inapofika pale tu ambapo tunapoweza kutangulia mbele za haki, kama 90% hivi tulobaki tutabaki tukisikitika, lakini kikubwa zaidi ni kuweza pia kuwaombea wale ambao wametangulia. Nasema hichi ambacho nachokisema right now kwa sababu Mheshimiwa sana Dr. Reginald Mengi ameweza pia kuaga dunia, I mean kufariki, lakini kama majonzi hivi yamekuwa ni mazito sana kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki, lakini pia wale wote ambao wanafuatilia matukio haya. Najua ya kwamba imetugusa sote, inauma na sio kitu ambacho kinaweza kuzoeleka kwa namna moja ama nyingine. Kama News TV tunatoa pole kwa wote ambao wameweza kufikwa na msiba huu, lakini hasa pia wale ambao mpo mbali hamwezi kushuhudia mambo yanavyoendelea huku, tutakupa kuanzia mwanzo mpaka mwisho na jinsi tu ambavyo alivyoweza kufariki. Mheshimiwa Mengi alikuwa anauguliwa na maradhi na alikuwa serious sana mpaka tu pale ambapo tuliposikia kifo chake kimeweza kutokea. Lakini vile vile pia familia naye imeweza kuongea, na muda sio mrefu nitakuletea mwendelezo wa familia wamesema kitu gani, akiwemo pia mke wake na wengi ambao pia wako pale, na taratibu nzima za msiba pia tunaendelea kuwapa hapa hapa ndani ya News TV. Mimi nikasema tu kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe pia daima na milele. Kama nisiwe na mengi sana hivi, nikwambie tu ya kwamba tuendelee kuwa pamoja, muda sio mrefu nitakupa mfululizo mzima wa mambo jinsi yanavyoendelea, na kuna mambo mengi sana ambayo pia natamani wewe kama wewe pia uweze pia kuyajua. Mimi hapa ni African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious. Time hii hapa naelekea kule ambako msiba uliko, na mwisho wa siku nitakupa update zote hapa hapa ndani. Kikubwa ni usichomoke, endelea pia kufuatilia. Unaweza ukatype hapo chini ukaweza kutoa neno lako lolote la pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki, na mwisho wa siku inaweza pia ikawa ni faraja kubwa sana kwa wale wote ambao wameweza pia kuguswa na msiba huu hapa hivi, kwa sababu njia yake, lakini pia mwisho wa siku tuko nyuma yake. Kila mmoja lazima atauonja umauti. Bwana, tunaelewa ya kwamba yako mambo mengi sana ambayo yanaendelea kutokea, lakini pia mwisho wa siku yanaongeza simanzi katika mioyo yetu pia, lakini tunatambua ya kwamba tunaishi mara moja, na mwisho wa siku inapofika pale tu ambapo tunapoweza kutangulia mbele za haki, kama 90% hivi tulobaki tutabaki tukisikitika, lakini kikubwa zaidi ni kuweza pia kuwaombea wale ambao wametangulia. Nasema hichi ambacho nachokisema right now kwa sababu Mheshimiwa sana Dr. Reginald Mengi ameweza pia kuaga dunia, I mean kufariki, lakini kama majonzi hivi yamekuwa ni mazito sana kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki, lakini pia wale wote ambao wanafuatilia matukio haya.
Najua ya kwamba imetugusa sote, inauma na sio kitu ambacho kinaweza kuzoeleka kwa namna moja ama nyingine. Kama News TV tunatoa pole kwa wote ambao wameweza kufikwa na msiba huu, lakini hasa pia wale ambao mpo mbali hamwezi kushuhudia mambo yanavyoendelea huku, tutakupa kuanzia mwanzo mpaka mwisho.